Yes, huwa gani mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote? Sina shaka umzima buheri wa afya kabisa. Tunakutana tena leo hapa kwenye kipindi chako kipendacho cha Utalii Popote, tukiangazia masuala ya uhifadhi na utalii, ikiwemo haswa kuwekeza kwa watoto ili waje kuwa watalii na wahifadhi wazuri wa baadaye. Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
kila Alhamisi saa 4:30 usiku, marudio kila Jumatatu saa 3:30 asubuhi TBC1.
Mtazamaji, leo tutaangazia masuala ya tafiti. Nitakuwa na dokta kutoka TAWIRI. Kabla sijakuletea simulizi ya tafiti, tuungane na Msechu. Yeye yupo ndani ya hifadhi ya taifa ya Tarangire.
Mtazamaji, asubuhi na jioni ni muda mzuri wa kufanya game drive. Kipindi cha Utalii Popote tupo kambi ya Little Olivers na wanafunzi wa shule ya msingi Oltukai. Tumekuja kutalii katika hifadhi ya taifa Tarangire, the Elephant Paradise. Kabla tujaanza kuvinjari, turejee kwa Levina.
Mtazamaji, leo tutaangazia masuala ya tafiti. Nitakuwa na dokta kutoka TAWIRI, taasisi ya kiserikali yenye jukumu la kufanya tafiti za wanyamapori, kufuatilia mienendo ya wanyama pamoja na maisha yao na masuala muhimu yanayohusu uhifadhi. Dr. Keyyu, tuanze kwa kutufahamisha maana ya tafiti.
Utafiti kwa maelezo mafupi ni ule utaratibu ambao una hatua zake ambazo ni za kisayansi, kutoka kuibua tatizo, matokeo ya kulitatua hilo tatizo, ule mchakato mzima ndio tunauita utafiti au research process. Tafiti zipo za aina nyingi, lakini makundi makubwa huwa ni mawili, kwamba kuna utafiti ambao unalenga katika matumizi au kwa kitaalamu wanasema ni applied research, kwamba huu ni utafiti ambao matokeo yake yakipatikana yanakwenda kutumika moja kwa moja. Kwa mfano, mtu anataka kugundua au kutengeneza mbegu ya zao ambalo litahimili ukame. Sasa matokeo hiyo mbegu kama itapatikana, hiyo ni utafiti tumizi, ni applied research, kwamba ikipatikana watu walio katika eneo hilo lenye ukame wataenda kuitumia hiyo mbegu ili kuboresha tija ya mavuno. Kundi la pili kwa kitaalamu unaitwa basic research. Ni utafiti ambao unataka ujue kwa level ya chini kwamba hiki kitu ni cha namna gani. Tuseme labda utafiti ambao mambo ya vinasaba au mahusiano katika ngazi ya vinasaba, kwamba huu ni utafiti ambao unafanyika awali sana, lakini huu utafiti ambao ni basic baadaye ndo huwa unakuja unasaidia katika watu wanaofanya utafiti tumizi au applied research. Kitu kinachowafanya watu wafanye utafiti, utafiti unaongozwa na tatizo. Kwa hiyo Kinachowaelekeza watafiti mbalimbali kupenda kufanya utafiti wa wanyamapori ni kwa sababu kuna matatizo mbalimbali ambayo yanawahusu wanyamapori.
Msechu, mimi niwatakie utalii mwema hapo hifadhi ya taifa ya Tarangire. Mie bado nipo na Dr. Keyyu, tunaendelea na masuala ya tafiti.
Asante sana Levina, tuko tayari kuvinjari kwenye hifadhi hii ya taifa ya Tarangire. Mwalimu, hii ni mara yako ya ngapi kuvinjari au kutalii kwenye hifadhi hii ya Tarangire?
Hii ni mara yangu ya pili kuvinjari katika hifadhi hii ya Tarangire.
Nilikuja mwaka 2009 mwezi wa 6, nikawa nimetembelea hifadhi kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali.
Mara ya kwanza tulikuja kwa udhamini wa Tarangire National Park chini ya ufadhili wa Ujirani Mwema. Safari hii tumekuja chini ya ufadhili wa Asilia Camp. Nafasi hii tumeipata kutokana na Asilia Camp kuwa na kawaida ya kufadhili shule. Kwa hiyo safari hii tumebahatika sisi kama shule ya msingi Oltukai
kuja kutembelea na kuona mazingira na utunzaji wa mazingira pamoja na hifadhi ya wanyama pori.
Twendeni porini tujivunie asili yetu ya Tanzania. Twendeni porini tujivunie asili yetu, wanyama wetu. Yeah.
Tulianza safari mnamo saa 2 asubuhi.
Kwanza kabisa tumetumia magari ya kitalii ambayo wenzetu weupe wanatumia. Gari ambazo tulikuwa tunazitumia kwanza zilikuwa wazi. Kwa hiyo una uwezo wa kuwaona baadhi ya wanyama hata kama wako kwenye vichaka, unaweza ukawaona kwa sababu ni wazi kabisa.
Afrika, twende porini, kusini mpaka kaskazini, magharibi hadi mashariki, watoto Mungu kawasadiki.
Tukakutana na wanyama aina mbalimbali. Mnyama wa kwanza tuliyemuona ni twiga.
Pia tulijifunza mambo mbalimbali kuhusiana na tembo pamoja na wanyama kama vile simba na hao wengine kama chui.
Hii inatupa hamasa walimu na wanafunzi kwa ujumla, na sisi kama Watanzania tuweze kuona utajiri wa nchi yetu ulionao.
Amka, penda porini, tuwapeleke watoto hifadhini, watambue mazuri ya nchi na mazingira wayajue. Tumebarikiwa na Mola, wanyama na asilia bora, basi tofauti tulete na watoto porini tupeleke.
Nipende tu kuwasisitiza walimu pamoja na jamii kwa ujumla, kwa sababu rasilimali hizi ambazo zipo huku hifadhini ni rasilimali za taifa na taifa lenyewe ni taifa la Tanzania. Kwa hiyo sisi sote kama walimu pamoja na jamii zinazotuzunguka yafaa sana kuja kuangalia na kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa wanyama. Maana yake tunapotunza mazingira, maana yake tunafanya mazingira yetu yawe endelevu na pia kuwafanya wageni wa nje waweze kuingia na pia wageni wa ndani waweze kuingia na kuona mambo mbalimbali.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote kwenda kushuhudia.
Mtazamaji, ili kufanya utalii ya kupasa kujiandaa kwa ajili ya fedha ya usafiri, chakula, malazi pamoja na tozo. Mtazamaji, hivi unajua wanyama walao nyasi wanaishi maisha marefu kuliko wanyama walao nyama? Ni kwa nini? Usiende mbali na luninga yako, tutakuletea jibu la swali hili hivi punde.
Mtazamaji, taasisi ya TAWIRI kwa kushirikiana na wadau mbalimbali walitengeneza vipaumbele na ajenda za tafiti za wanyamapori hapa nchini. Dr. Keyyu anafafanua zaidi.
Hii agenda ya utafiti wa wanyamapori inaonyesha vipaumbele kwamba mtu yeyote ambaye anataka kufanya utafiti wa wanyamapori nchini basi ajielekeze katika maeneo hayo ambayo yalionyeshwa na wadau kwamba hayo ndiyo maeneo yenye changamoto ambazo utafiti unahitajika ili kuweza kupata ufumbuzi. Sasa tuna vipaumbele 8 katika hiyo agenda ya utafiti wa wanyamapori Tanzania. Ya kwanza kabisa ni mahusiano ya wanyamapori na watu.
Watu wameongezeka, mifugo imeongezeka, maeneo ya uhifadhi yanazidi kubanwa. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto sana za wanyamapori kwenda nje ya maeneo au mifugo watu kuingia katika maeneo yaliyohifadhiwa ambayo yana wanyamapori. Kwa hiyo yakawafanya wadau waseme utafiti kuhusu mahusiano ya wanyamapori na watu ni muhimu na ni kipaumbele ili kuweza kuzitatua hizi changamoto. Eneo la pili ni bioanuwai. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni biodiversity. Kwa hiyo ni viumbe vyote, kwa maana ya wanyama wakubwa kwa wadogo, lakini na mimea inayoonekana kwa macho na isiyoonekana kwa macho. Hiyo ndiyo bioanuwai. Tanzania ni miongoni mwa nchi nne zenye bioanuwai nyingi duniani. Nchi nyingine ni Brazil, Indonesia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania. Hizi ndo nchi nne ambazo zina bioanuwai kwa wingi. Kwa hiyo ilionekana kwamba nchi hii ina bioanuwai nyingi na bado kuna bioanuwai nyingi hatujaifahamu wala hatujajua tuna nini. Tunajua kidogo tu. Wadau wakasema hapana, tafiti za bioanuwai ziendelee. Na ndio maana nikikupa tu mifano mitatu utagundua kwamba mwaka 2000 kuna jamii ya panya, wataalamu wanamuita shrew, aligundulika katika hifadhi ya Udzungwa, na Mtanzania mmoja alikuwepo anaitwa Kihaule. Kwa hiyo huyo panya anaitwa Ara Kihaulei. Kwa hiyo hiyo ni bioanuwai mpya, ilikuwa hajulikani. Akalinganishwa na waliopo wote, ikaonekana hiki ni kipya. Mwaka 2005 akagunduliwa nyani mpya kule milima ya Livingstone na Kipengere. Anaitwa Rungwecebus Kipunji. Wakazi wa kule wanamuita Kipunji, ndio maana waliomgundua nao wakapenda kutumia hilo jina Rungwecebus Kipunji, nyani mpya. Alikuwa hajulikani duniani. Miaka miwili iliyopita hapa TAWIRI, mtafiti wetu Devolent Mtui akagundua kipepeo mpya katika misitu ya Magombera, Mwanihana, inapakana na hifadhi ya taifa ya Udzungwa, na amemwita Charaxes mtuiae. Huyu ni mtafiti wetu anaitwa Devolent Mtui. Kwa hiyo tumeingiza katika dunia kipepeo ambaye anaitwa Mtuiae. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi ambavyo havijulikani. Wadau wakasema ni muhimu utafiti wa bioanuwai ujulikane tuna nini, ili tukishafahamu tuna nini tuitangazie dunia, hasa hivi vitu vipya, watu waje kuona vitu vipya.
Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Kipaumbele cha tatu ni maji na ardhi oevu. Maji yanazidi kuwa shida, maana maji ni uhai, yanahitajika kwa ajili ya wanyamapori, mifugo na watu, na changamoto za maji zimekuwa ni nyingi. Na ardhi oevu nayo ni chanzo cha maji kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo wadau wakaona kwamba kipaumbele hiki ni muhimu, tuangalie maji, vyanzo vya maji, wingi wa maji, ubora wa maji, hivi yanatosha matumizi ya maji. Tafiti zifanyike ili kushauri serikali na mamlaka na jamii kuhusu matumizi bora ya rasilimali ya maji na ardhi oevu. Kipaumbele cha nne ni utafiti juu ya ufugaji bora wa nyuki na mazao ya nyuki.
Na katika taasisi kituo chetu cha Njiro, pamoja na kufanya tafiti nyingine, lakini hiki ni kituo chetu ambacho kimejikita katika kufanya utafiti wa ufugaji bora wa nyuki na mazao ya nyuki. Kwa hiyo wadau waliona hili ni swala muhimu. Tanzania tuna makundi mengi sana ya nyuki, na takwimu zinaonyesha hata ile potential au uwezo ambao tunaweza tukatoa mazao ya nyuki kama asali, nta na vingine, bado tuko chini sana. Na ufugaji bado ni wa watu wanatumia mizinga ambayo ni ya kiasili, ina madhara kwenye mazingira, lakini hata hawavuni sana. Kwa hiyo kipaumbele cha nne ni utafiti unaojielekeza katika ufugaji bora wa nyuki na mazao ya nyuki.
Ama kwa hakika vipaumbele vinne alivyoainisha Dr. Keyyu ni muhimu sana kwa uhifadhi na kuchagiza utalii wenye tija. Twende kwa Msechu, tukirejea tutaendelea na vipaumbele vingine.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, hifadhi ya taifa Tarangire ni maarufu sana kwa kuwa na makundi makubwa ya tembo, ndio maana ikaitwa The Elephant Paradise.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja katika hifadhi ya Tarangire.
Kwanza tuliona tembo na wanyama wengine kama mbogo na nyati na pundamilia.
Anabeba mimba kuanzia miezi 10 mpaka 12.
Nimeona wanyama wa makundi mbalimbali. Mnyama ambaye nilikuwa napenda kumuona ni tembo na chui na simba. Baada ya kuwaona nimefurahi. Nimefurahi baada ya kuwaona, maana mimi sijawahi kuwaona. Naonaga tu kwenye picha.
Mpo tayari? Twende porini. Mpo tayari?
Safari hii ya Twende Porini imenipa mimi hamasa ya kufanya utalii zaidi.
Twendeni porini tujivunie asili yetu ya Tanzania. Twendeni porini tujivunie asili yetu, wanyama wetu, yeah.
Utalii una mchango kwa wanafunzi kwa sababu mwanafunzi anapotembea na kuona mazingira fulani, kwa mfano anaweza akatoka shuleni hajawahi kuona kitu kinachoitwa bonde. Anapokutana na bonde, maanake anaweza akapata ufahamu kumbe bonde limekaa hivi. Anapokutana na milima anaweza akajua kwamba milima imekaa kwa jinsi. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana kwa wanafunzi kuja kuangalia na kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uhifadhi na wanyama.
Hii fursa inajengea mwalimu aweze kujiamini. Pili, inamwezesha aweze kutambua mambo yaliyoko katika hifadhi za taifa.
Tunapofanya utalii wa ndani tunajifunza mambo mbalimbali. Yawezekana mara pengine tunapojifunza hayo mambo yanaweza yakatoka katika maisha. Maanake hayo mambo ambayo tunajifunza kutokana na utalii wa ndani tunaweza tukapata mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatufaa maishani mwetu. Tunaweza tukajua sifa za wanyama, tunaweza tukajua hata sifa za mabonde, tunaweza tukajua hata sifa za milima moja kwa moja. Hiyo ndio utalii kabisa.
Ima, kuna wanyama walao nyasi na wanyama walao nyama. Na hawa wanyama walao nyama kama tunavyoona sasa hivi huwa hawaishi maisha marefu. Hii inatokana na nini?
Sababu kubwa ya wanyama wala nyasi kuishi miaka mingi ni kwa sababu ya chakula wanachokula ndicho kinachowawezesha wao kwenda kuishi miaka mingi. Wanapata virutubisho na kinga kubwa kutokana na majani wanayokula aina tofauti tofauti. Wanyama wala nyama wao wanaishi miaka mifupi kwa sababu ya chakula wanachokula. Wanakula nyama peke yake. Huwa mara nyingi wanapata maambukizi ya magonjwa kirahisi kutokana na nyama wanazokula.
Mtazamaji, panga muda na kuja kutalii, utajifunza mambo mengi sana. Na pia ukiwekeza kwa watoto au kizazi kama hichi ambacho Asilia walichowekeza na kuja kuwatembeza katika hifadhi ya Tarangire, utalii utakuwa na utalii utadumu na tutaona umuhimu wa kuhifadhi kwa vizazi vijavyo.
Msechu, Inaonyesha hapo ndani ya hifadhi ya taifa ya Tarangire mnafurahi na kuenjoy kabisa. Mie bado niko na Dr. Keyyu. Hapo nyuma umetuelezea vipaumbele vinne vya tafiti. Vipaumbele vingine ni vipi hasa?
Kipaumbele cha tano ni ikolojia ya wanyamapori, tabia zao, maisha yao, wanakula nini, wanazaliana vipi, wanaongezeka, wanapungua. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa sababu Tanzania ina wanyamapori wengi na porini wanyama wa aina mbalimbali wamo, lazima tuwe na tafiti zinazotuelekeza katika ikolojia ya wanyamapori ili tujue mahitaji yao, wanakula nini, changamoto zao, maisha yao, kuzaa na wanavyohusiana, wanyama wanaowinda na wawindwao wanahusiana vipi. Ya sita ni utafiti juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi kwa kitaalamu wanasema ni extreme weather event. Kwa hiyo kama ni ukame, ukame kweli. Kama ni mvua, mvua kweli. Inaweza ikawa ya kipindi kifupi, haikusaidii kuivisha zao lolote, mwezi mmoja au miwili, lakini mvua kweli inaleta uharibifu na haikusaidii kuvuna chochote. Mabadiliko ya tabia nchi yanagusa wanyamapori kwa sababu wanyamapori wanategemea sana chakula ambacho ni mimea, majani, lakini na maji. Kwa hiyo wadau wakasema ni vizuri sana ili eneo liwe kipaumbele ili tuweze kujielekeza katika kufanya tafiti mabadiliko ya tabia nchi yanatokeaje katika maeneo yaliyohifadhiwa na wanyamapori wanaathiriwa vipi, na tuweze kushauri mamlaka za uhifadhi TANAPA, Ngorongoro, TAWA wafanyeje ili kuhakikisha kwamba uhifadhi wa wanyamapori unaendelea. Kipaumbele cha saba katika agenda ya utafiti wa wanyamapori Tanzania ni magonjwa ya wanyamapori. Magonjwa ni sehemu ya maisha ya wanyamapori kama ilivyo kwa binadamu, kama ilivyo kwa mifugo. Kwa hiyo wana magonjwa yao yanayowaathiri, na huko nyuma tumeshuhudia vifo vya wanyama wengi sana, hasa kipindi kile sotoka haijatokomezwa duniani. Idadi ya nyumbu ilipungua sana kutokana na ugonjwa wa sotoka. Kwa kitaalamu unaitwa rinderpest. Lakini sasa hivi umetokomezwa duniani. Yaani katika magonjwa mawili ya virusi ambayo dunia imefanikiwa kuyatokomeza, ya kwanza ilikuwa ni ndui, ya pili ni sotoka au rinderpest. Lakini vile vile tuna uzoefu Tanzania mwaka 1982 mpaka 92 canine distemper ilimaliza kabisa mbwa mwitu katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Mambo ambayo yanaweza yakamaliza spishi ya wanyama kwa haraka na kwa muda mfupi, miongoni mwa mengine ni magonjwa. Kwa hiyo ikaonekana utafiti wa magonjwa uwe ni kipaumbele. Kwa hiyo hiki kipaumbele kina maeneo mengi yakigusa magonjwa ya wanyamapori, magonjwa ambayo wanyamapori wanachangia na mifugo, lakini yapo magonjwa ambayo wanyamapori, mifugo na watu tunachangia. Kipaumbele cha mwisho sio kwa maana ya ubora, utawala bora katika uhifadhi wa rasilimali ya wanyamapori na miundombinu katika maeneo yaliyohifadhiwa. Wanaohifadhi rasilimali ya wanyamapori ni binadamu, na binadamu tunatofautiana. Wengine ni waaminifu, wengine sio waaminifu. Watu watajaribiwa na matumizi mabaya ya rasilimali ya wanyamapori, watu watajaribiwa kwa rushwa. Ikaonekana hili utafiti ufanyike ili kuwa tunaweza kuishauri serikali au kuona viashiria vya mapungufu ya utawala bora katika uhifadhi wa wanyamapori, natural resources governance. Maana hata kama una wanyamapori wengi, lakini kama huna utawala bora, wanaweza wakaisha kwa muda ambao sio mrefu. Hivyo ndio vipaumbele vyetu 8 vya utafiti wa wanyamapori vilipitishwa mwaka 2012.
Mtazamaji, sina shaka kwenye kipindi cha leo umejifunza mambo kadhaa yakiwemo masuala ya utafiti kwa wanyamapori pamoja na kufanya utalii wa ndani, hasa kuwekeza kwa watoto ili tuje kuwa na taifa lenye kupenda masuala ya uhifadhi na utalii kwa ujumla. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Kwa leo hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya Utalii Popote, tukutakie wakati mwema, tukutane tena kwenye kipindi kijacho.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote.